Mimi nilioa Marekani, nilivyooa na nimesha plan kufanya sherehe moja Tanzania. Lini na wapi nitasema, na siishi kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya kuprove point. Hiyo namba moja. Comment yoyote mtu anaotaka kuandika yeye aandike, I don't care, sababu hayo ni maisha yangu, na narudia tena, sina sababu ya kujificha au kusema nini, lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwamba okay, why labda nimlete mke wangu kwenye social media, nataka kumuonyesha nini? Nataka kuprove kitu gani? Mbona kuna watu wengine wanaishi maisha yao lakini very private, kwa sababu mi naamini unless nioe mwanamke ambaye yuko kwenye industry, utaficha vipi sasa?
Yeah, hauwezi.
Umeelewa? Labda umemwoa mwanamke.
Hayo ndio majibu mafupi na mepesi sana kutoka kwa msanii Omari Faraji Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz ambaye alikuwa anafanya mahojiano na B Dozen B12 aka Twanga la Bana alipoulizwa kuhusiana na swala la yeye kuoa. Unajua bana, kuhusiana na swala la kuoa Ommy Dimpoz bana amekuwa akipokea maoni na comments nyingi sana, anasema kwamba jamaa mbona haoi, haonekani na mwanamke jamani wa upande wa pili, si unajua vile, yani kumekuwa na comments nyingi sana. Sasa kupitia mahojiano hayo bana, ameweka wazi kwamba alishai kuoa na akaingia kwenye ndoa kabisa na akaoa na yani sherehe za kuoa zilifanyika kule Marekani. Anasema kwamba anapanga pia kuja kufanya sherehe hizo Tanzania, japo hajatangaza ni lini na wapi ambapo anakwenda kufanya sherehe hizo za ndoa yake, lakini kwa upande wake anasema kwamba atafanya ndio, lakini afanye hiki kwa ajili ya kutaka kumfurahisha mtu yoyote, kutaka kuprove point kwa yoyote. Sasa anasema kwamba kama una comment yoyote, maoni yoyote ambayo unataka kusema kuhusiana na maisha yake, anakuruhusu, japo yeye maisha yake haishi kwa kutaka kuprove ama kutaka kuonyesha dunia kwamba yupo kwenye mstari sahihi. Sasa ni majibu mepesi sana ambayo alikuwa ameyatoa Ommy Dimpoz. Sasa kama just in case ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukimdhania vibaya Ommy Dimpoz ama ukifikiria mambo yako kuhusiana na swala la yeye kuingia kwenye ndoa, bana mshikaji ameweza kudhibitisha kupitia interview hapa kwamba yeye yupo kwenye ndoa, yaani na mke wake kabisa, na sherehe zitakuja kufanyika, japo hajasema kuoa kwake sherehe hizo zilifanyika lini, yani kufunga ndoa alifunga ndoa lini, lakini ametajia tu kwamba alifunga ndoa kule Marekani na anataka kuleta sherehe nyingine pia Tanzania. Sasa lini na wapi ndio kitu ambacho tutakuwa tunasubiria.